Right, karibu sana J&R Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali the Best. Nifuate Instagram kama Babu Ali the Best, lakini pia fanya kutufollow sasa hivi J&R Mtita TV kwenye Instagram kama J&R Mtita TV. Shout out to Director Tony. Unaandika pale Instagram @director_Tony. Yo, tuna exclusive na jamaa ambaye inawezekana ukawa unamsikia kwenye magoma makubwa sana ya Bongo Flava na msanii mkubwa sana, ila unajua watu waga waonekani wanakopo kazi ya mikono inaongea sana. Ushasikiaga Sign Beat, ushasikiaga goma kama Bakhresa na vitu kama hivyo, na goma ambalo linasumbua sasa hivi linaitwa Deka la kwake Harmonize, amewashirikisha si unapenda kubeng, wanapenda kubeng Mabantu. Huyu hapa anaitwa Sign Beat. Wewe ni aje Mnyamwezi?
Kama kawa inakuwaje baba?
Fresh kabisa.
Sana kabisa michakato.
Mafanikio yako makubwa sana, lakini sura za watu bado yani machoni mwa watu bado hujakaa sana. Unadhani hii ndo time ya kung'aa zaidi?
Kwa mie huwa naamini kwamba muda ni unatokea muda wowote, as long as una work hard sana, as long as unafanya kazi sana na watu wakija kuelewa kazi zako ndio muda unakuwa huko sawa. Kwa hiyo hili jambo ambalo na uhakika ni kwamba watu as long as wanazidi kuwasikia vitu vyangu hivi, manake watajua kuna kitu gani nilicho nacho. Kwa hiyo wao ndo watakao amua.
Twende direct kwanza kwenye goma la Bakhresa. Story yako iko vipi mpaka kukutana na Harmonize, of course yakupa nafasi ya kufanya naye production ya goma kali Bakhresa? Hakuna mtu ambaye nadhani anatazama J&R Mtita TV ajui Bakhresa vile ambavyo inafanya sasa hivi.
Yeah.
Story ilikuwaje mpaka kukutana na Bwana Tembo?
Kwa Bakhresa jinsi ambavyo mpaka imefanyika, manake ilianza kidogo, imeanzia, haijaanza moja kwa moja direct kwa Harmonize. Ilianza kwa Mix Killer. Shout out sana kwa Mix Killer kwa sababu Mix Killer yeye ni kwamba alikuwa anakuja sana studio, ni mwanangu sana. Anakuja nini ile tunapiga story tunafanyaje, ila baadaye ikuja ikatokea kwamba nikamuelekeza, nikamwambia kwamba nahitaji nimgee beat na beat zake fulani hivi Harmonize. Kwa hiyo kama nilikuwa nilimwambia kwamba yeye ndo ana hiyo nini nafasi ya kwamba yeye anaweza kumfikishia beat zile bila kuwa na shida yoyote. Kwa hiyo Mix Killer alichukua zile beat akaamua kumtumia Harmonize, Harmonize akazipenda akaamua kuniita kule ndo tuka record.
Okay. Moment ilikuwaje wakati una rekodi ngoma la Bakhresa?
Of course mule ndani kila mtu alikuwa na vibe. Kama nyimbo yenyewe jinsi ambavyo mnaisikia ilivyo na nini.
Ilikuwa Konde Gang.
Ilikuwa iko Konde Gang pale headquarters pale pale.
E bwana, pia kuna goma ambalo linasumbua sasa hivi linaitwa Deka la Harmonize pamoja na Mabantu. Mwamba amehusika tena kwa mara nyingine tena. Hebu nipe moment nayo. Hii ilikuwaje? Hii ulianza from the scratch wewe mwenyewe au pia imekuwa ilianzia sehemu nyingine then ukaja ukafanya final?
Hii jinsi ambavyo ilianza, nilianza mimi kupiga beat. Nilipiga beat, nilipiga beat, nikapiga beat, kuna hisia fulani hivi nilivyoona na mule ndani, yani kwamba niona mtu ambaye anaweza kufiti ndani mule vizuri ni Harmonize tena. Kwa hiyo nikamtumia ile beat kwenye simu. Nilivyomtumia kwenye beat, jamaa alikubali sana, akaielewa, akasema kwamba okay, tutatafuta namna ambayo tutatakiwa kuja kurekodi. Nikasema okay, poa, haina noma. Ikafika muda wa kurekodi, mimi akanipigia simu, manake nikaenda kule tuka record, tuka arrange kila kitu na mambo yote akakaa sawa, mwisho siku tukatoa bomba. Yeah.
Okay. Maproducer ambao mnakuja sasa hivi mnafanya vizuri, tunategemea nyie ndio muwe ma game changer. Labda ushaifikiria aina ya muziki wetu wa Bongo, maana muziki wetu wa Bongo sisi kuutambulisha Afrika imekuwa kidogo kuna shida, tofauti na wenzetu kutoka West Africa pamoja na South Africa. Ushaifikiria kwenye hilo kufanya creativity yoyote?
Of course ni as long as unajua kama mtu unapenda kitu sana na unapenda kuwa, yani kutokufananishwa na mtu mwingine, unajua lazima uwe una hiyo issue ya kwamba bwana, mimi nahitaji kufanya kitu changu, kwamba mtu akisikia kitu hichi anajua ni Sign Beats, akisikia kitu hichi anajua. Na ndio maana nawaambia kwamba watu as long as kazi zinavyozidi kwenda hapa, maana yake watajua ile kitu ambacho mimi ninacho ni nini. Yaani kwamba hautaweza kusema kwamba ukisikia labda nyimbo kutoka kwa mtu fulani unaweza ukaifananisha na kwa mtu mwingine, kwamba unajua zile kwamba inatoka nyimbo hapa afu ikitoka hapa mtu anakuambia kwamba bwana amepiga kama mtu fulani, amepiga kama mtu fulani. Hicho nahisi ni kwamba watu wategemee tu kwamba itakuwa ni tofauti sana yani. Kuna namna ambayo mimi natengeneza mazingira ambayo nitakuwa na identity ya kwangu mwenyewe, kwamba mtu akisikia tu nyimbo ni rahisi kugundua kwamba mtu fulani ndo amepiga. Yeah.
Tumefika mbali pia kidogo, lakini bado hebu turudi pale kwanza kwa mwanzo kwenye Deka. Ulitegemea kwamba Harmonize angewashirikisha Mabantu ambao ni wasanii ambao sasa hivi wanafanya poa sana kwenye ngoma za kubeng?
Hapana.
Kwa hiyo kwa mwanzoni kipindi napiga biti sikuwa nimefikiria vile, lakini baada ya wao kuingiza nini, baada ya Harmonize kuingiza verse na nini na kila kitu, kuna jicho ambayo alikuwa ameshalipata kwa muda huo, kwa sababu baada ya kumaliza kurekodi muda ule mimi niliondoka, hatukupata lile wazo la kuwashirikisha muda huo. Kwa hiyo baada ya mimi kuondoka ndo baadaye akaja akapata ile wazo kweli na kitu kikatokea.
Ushajaribu kuapproach msanii yoyote before Harmonize na labda haikuwezekana, ambaye ulitamani kufanya naye kazi?
Of course wako wengi. Kama ukiwa unajitafuta unajua ni kwamba unatakiwa upambane, utafute watu. Hakuna mtu ambaye anaweza kama ufahamiki mtu aje kwamba aje akutafute wewe, inatakiwa wewe ndio upambane, utafute watu, uhakikishe kwamba uaminishe kuna kitu fulani ambacho pia kwao kinaweza ikaongeza manufaa, alafu mambo yanakuwa sawa. Kwa hiyo ni wengi ambao nimeshawatafuta.
Nani ambaye ushawahi kumtafuta ambao ukafikia ile hatua unaona hii hapa mnafanya kazi afu akaja akazingua?
Yaani kwa kipindi hichi
Kipindi hiko before kwanza, before hata hujafanya kazi bado na Harmonize.
bado sijaanza. Kwa sema I think ni kwamba itakuwa kama vile nimewachoresha, lakini ni kwamba kuna watu tu, watu wanatakiwa wajue kwamba yeye yuko vile. Kuna watu ambao niliwatafuta, lakini pia ni nzuri kwamba kuna kipindi hicho ambacho watu niliwatafuta mwanzoni inawezekana hawakurespond, lakini saizi pia wana respond. Kwa hiyo na appreciate ni kwamba kwa kipindi hicho walikuwa bado hawajaelewa ninachokifanya. Kwa hiyo sio swala la kulaumu.
Okay.
Inawezekana walikuwa wanafanya kitu hawajaelewa. Kwa hiyo kuna namna ambayo mimi ndo nilitakiwa niwafanye niwaaminishe ili pia wao waone kwamba ni muhimu kufanya nao kazi hii. Kwa hiyo kuna watu ambao pia walitokea hapa mwanzoni kipindi nawatafuta ilishindikana, lakini sasa hizi tena pia nimeweza kuwaaminisha. Kwa hiyo tuna link up nao sawa.
Nani tutarajie baada ya Harmonize mwingine mkubwa unafanya naye kazi au tayari kuna mikono ambayo unafanya naye?
Hizo ziko exclusive sana. Cha msingi ni kama hizo ziko confidential.
Exclusive sana.
Yaani nyinyi mtasikia tu, ni vitu ambavyo vitakuwa ni kama surprise. Unajua ukimwambia mtu kwamba nimefanya na mtu fulani, kwa hiyo hata kama siku ikitaka kuja kutoa ndio mtu anaweza akajua, lakini kuna vitu ambavyo vinatakiwa vitoke tu kwamba unashangaa, oh, hili hapa imekuja lingine, hili hapa. Ni watu kwamba wategemee vitu ni vizuri, viko vingi sana. Wasanii ambao nimefanya nao pia na wenyewe ni wako wazuri, wakubwa na wadogo pia wote nimefanya nao kazi, ziko nyingi nzuri sana. Watu wategemee sana kuenjoy.
Saintbeat, thanks kwa time yako bro.
Shukrani bro.
J&R Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.